Za kwanza, tunalipa chini ya kiwango kilichopangwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unaitwa nani?
Alex Everest January.
Ehe.
Tunalipa chini ya kiwango kilichopangwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiwango tunacholipwa ni shilingi 10,666 kabla ya shilingi 16,650 kwa siku. Namba mbili, tunalipwa, hatulipwi overtime, yani muda wa ziada. Mfano kama siku ya Jumamosi na siku za kawaida hizi ambazo tunafanya kazi. Tatu, tunafanyishwa kazi siku za wikendi na siku za sikukuu zinazojulikana kitaifa, sio double tena, wanalipa a half day. Nne, kampuni ya Sabu inayopatikana ndani ya mradi isiyojulikana, na tukijaribu kuhoji makao makuu yake ya kampuni iko sehemu gani, hakuna tunachojibiwa. Na tukajaribu kufika kwenye vyombo vya habari, mfano ni huyu hapa, tuwahi kumfikishia Big Star pale, akatupatia ushauri, akasema subiri nimpigie mkuu wa mkoa. Alivyompigia simu akaweza kupokea simu, akampigia makamu wake, akamjibu hilo swala haliwezi kutatulika. Tuliumia sana kama sisi vijana wa Tanzania, na hii ni kampuni ya China, wataondoka, tutabakia sisi wenyewe hapa Tanzania. Tano, viongozi wa serikali kutembelea kampuni yetu pasipo kuongea na wafanyakazi tunaojumuika kuumiza jasho letu kupata mawazo kutoka kwetu au maoni. Sita, tunapotoa malalamiko kwa site manager ya kampuni, yani huyo ni Mchina, anatutishia kutufukuza kazi na kusema mimi siwatambui. Saba, hatuna mikataba ndani ya kampuni. Nane, Wachina kuchezea vyombo vya moto na kusababisha ulemavu kwa wafanyakazi. Mfano ilikuwa ni mwezi wa 10, kuna Mchina aliwahi kuchezea stakaveta, alimbamiza mfanyakazi mwenzetu vidole vya miguu na kuweza kumpasua mishipa ya damu na kusababisha kwenda kukatwa vile vidole, na hakuna viongozi waliweza kufika kuuliza kuhusu hilo swala. Tuliumia sisi kama wafanyakazi, na mimi kama miongoni mwa wafanyakazi niliumia sana, na nikajaribu kulitolea malalamiko, halikuweza kutikisika kwa kila mtu. Namba 9 kama sikosei, ndio huyu human resource, yani HR.
9 9.
Unasikia? Huyu HR anafanya ile kampuni kuwa kambi yake ya kupata manufaa. Mfano HR kama HR aliulizwa na engineer ambaye ni engineer wadogo wadogo wa wakati kwamba unafahamu na maleba hapo site? Aliweza kujibu kwamba mimi sina maleba, mimi nina madereva tu na mafundi. Wakamuuliza kama una mafundi una mafundi na madereva, hawa wanaofanya kazi barabarani ndogo ndogo wenyewe wanajulikana kama kina nani ndani ya kampuni? Hakuweza kutoa tamko la aina yoyote ile. 10. Huyu Sabu ana ofisi yake pale pale Iwambi. Amejijengeka kibanda kake kwa ajili ya kunyonya nguvu za Watanzania au nguvu za wafanyakazi.
Kivipi?
Kivipi? Yaani ana ofisi yake iko nje. Kwa hiyo kuna HR wa Sabu na kuna HR wa wafanyakazi wa China. Sasa tunashindwa kutambua, je, huyu Sabu ana leseni pale ndani ya kampuni? Tunashindwa kupata jibu.
11.
11 hiyo. Huyu site manager huyu tukipelekea malalamiko mwenyewe ni kutufukuza tu, hakuna atakayetusikiliza. 12 ndo kama nilivyokuwa nimelielezea kwamba tulifika kwenye ofisi au hapa bwana, wakampigia mkuu wa mkoa lakini hakuweza kufika. Juzi kati hapa kaja mwandishi wa habari yule, tukajaribu kumdokeza, akasema bana tulieni muda utafika, hakuna kitakachoendelea, akiwa na engineer. Engineer akajibuje? Hili ni swala la muda, najua huenda kuna viongozi wa serikali walioko pale, ndio maana changamoto ya kampuni inashindwa kuendelea kiufanisi wa kazi. Na kilichoendelea pale, tulipata namba za UVCCM mkoa wa Mbeya. Nilimsumbua sana usiku na mchana kumpigia, ingawa mimi sio mkazi wa Mbeya rasmi. Niliumia sana, nimetoka mbali. Niliumia.
Nikampigia ndo akaniambia jana, nampigia simu akaniambia tangazo umelisikia bwana mdogo? Nikamwambia brother, nimelisikia. Nitakuja, sitaenda kazini, nitakuja hata na watu wawili watatu wa kunisindikiza. Ili hata kama nikifukuzwa kazi ijulikane pambania vijana wa Mbeya na mabinti wa Mbeya wenzetu na Watanzania.
Na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
La 11,
Na 12 sasa.
la 12, tunaomba malipo yaliyokuwa yanapunjwa kutoka 16,650. Tunaomba walikuwa tulipe wenyewe shilingi 10,666 kabla ya shilingi 16,650. Hizi hela zinazoibiwa kupitia huyu sabu tunaomba tulipwe, na nikishalipwa nikifuzwa kazini nitarudi zangu Chato kwenda kuvaa dagaa. Mwenyezi Mungu awasaidie watu wa Mbeya.
Asante sana. Asante sana.